Saba nane. Kwanza Mpanzu hana mpango wa kuendelea kucheza mpira wa Afrika hapa. Akishatoka Simba hapa moja kwa moja ni Ulaya. Ile mali tunaipeleka Ulaya. Yule ni Messi wa Afrika. Hawezi kuja kuchezea timu ndogo. Yaani wewe, utoke form 6 uje darasa la saba. Wewe ushawahi kumwona mwanafunzi wa form 6 anamaliza form 6 anarudia darasa la saba?
Na darasa la saba ni kina nani?
Darasa la saba si Yanga. Sisi tuko kwenye top 5 ya CAF. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Hivi mchezaji wake kweli atoke kwenye timu namba 5 barani Afrika aje kwenye timu namba 13 barani Afrika, madaraja hayo. Na ndio maana unaona hata jezi zao hawawezi kutengenezwa jezi na Diadora, hawawezi kutengenezwa jezi na Umbro, hawawezi kutengenezwa jezi na Adidas, hawawezi kutengenezwa jezi na Nike wala Puma. Sio, umeelewa? Hizi brandi tano duniani huwa zinatengenezea timu tano kuu barani Afrika. Yaani ukishaingia kwenye tano bora ndio unaweza ukafanya nini? Ukamake contract na nini? Na hizi brandi kubwa za jezi. Sasa Simba tushafikia level hiyo. Yaani aache kuvaa jezi ya Diadora, aende akavae jezi yenye maandishi matatu N C G S nini? Hicho kitu hakipo.
National title mpaka Ulaya, Marekani.
Alafu mbaya zaidi sasa huyu mchezaji anamilikiwa na bosi mkubwa. Kama ulimshindwa kumchukua Soa Singida umeishia na milioni 200. Watu wameenda wametia mabilioni ya fedha. Sasa utamweza Mpanzu ndugu yangu?
Kina nani hao wametoa bimbi?
Simba wametoa bi mbili. Kwani nani msemaji wa Singida alisemaje Black Star? Kwamba Mpanzu hakuna timu yote inaweza kumnunua Mpanzu. Sawa, kwa sababu gani inatakiwa dola milioni? Sasa kama Simba washamchukua ina maana wametoa bilioni ngapi?
Wao wamesema wamepiga magoti kumwomba mheshimiwa.
Sasa kama wachezaji wanatoa hivyo, mbona hatujasikia wachezaji wengine wanatoa? Sisi sio Yanga, sisi sio omba omba. Sisi hatuombi wachezaji wa bure. Umeelewa? Hatuombi wachezaji wa bure. Na ukiona tunachukua mchezaji kwa mkopo, tunachukua kwenye hivi vilabu vitano bora barani Afrika. Mamelodi Sundowns, National Al Ahly, ndio tunaenda kule, unaweza kwenda kuomba mchezaji kwa mkopo kwa sababu zile ndio level zetu sisi na ndio waliotuzidi. Lakini sio uende ukachukue mchezaji kwa mkopo Singida kama wao wanavyofanya kina Duke Abuya wale kina Israeli Mwenda, kina Kibabage wote walikuwepo kwa mkopo pale. Mpaka Faisal si walitoa wao bure. Kwa hiyo wamezoea wao bure, sio sisi. Sisi watu wa bure bure. Sisi tumeenda Mamelodi pale tumechukua wachezaji wawili. Mamelodi mtu wote ukitaka kwenda kuchukua nenda kachukue, ila lengo huwa kwenye tano bora ndio anakupa mchezaji. Umeelewa? Na ukitaka kujua kwamba Mamelodi ni brand ya aina gani, angalia mishahara yao, hakuna mchezaji anayelipwa chini ya milioni 40. Si umeelewa? Sasa wote ndio kuchukua mchezaji kwa mkopo Mamelodi Sundowns milioni 40 na kumlipa mshahara unao. Kwa hiyo ukiona mtu kachukua mchezaji pale, maana yake ana uwezo wa kifedha, anajimudu na timu yake, renki yake inasomeka. Ndio Mamelodi wanakupa mchezaji wao kwa sababu wanakuletea ili umtumie, alafu baadaye wakimhitaji watafanya nini? Watamchukua. Na wameona Simba ni sehemu salama na ni sehemu sahihi kwa mchezaji wao, atalipwa kwa usalama. Lakini sasa huku upande wa pili wote watakupa vipi mchezaji wakati wao wanajua kasi kule? Yule Motsepe mwenyewe anajua kwamba kila siku wewe unadaiwa kesi, unawadhulumu wachezaji, anakupaje mchezaji wake? Umeelewa?
Kuna watu wanadaiwa wewe.
Wanadaiwa. Okra Magic anadai, wachezaji chungu mzima wanadai, lakini Simba ushawahi kusikia kuna mchezaji anadai? Hakuna hivyo vitu. Ndio maana tunaaminiwa, tunakuwa nini? Tunapewa hivi vitu, tunapewa wachezaji.
Bwana, dirisha la usajili wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kufanya marekebisho madogo madogo ndani ya kikosi chao. Mnazungumza vipi na kuona ni namna gani haswa ambapo heshima ya wekundu hao wa Msimbazi Simba itakwenda kurejea kwa mwaka 2025 26?
Kwanza watambue hatujamaliza. Si unaelewa? Wao washamaliza, si bado. Si hatujamaliza. Kuna chuma kimoja cha Mamelodi bado kinacheza sasa hivi chani. Hatuwezi tukakitangaza, tukikitangaza sasa hivi tutawaharibia ndugu zetu South Africa, asicheze chani yule mchezaji. Si umeelewa? Kwa hiyo bado hichi hakijatangazwa bado. Inasubiriwa hii chani isogee sogee ndio atakuja tutafanya nini? Tutatangaza. Bado kuna vyuma kama viwili vitatu hivi. Bado vinaendelea na chuma kimoja kikubwa, mchezaji wa East Africa, kijana mdogo, umeelewa? Anatoka sehemu ambayo kuna marashi ya karafuu yananukia. Mna sehemu iliyozungukwa na bahari. Mchezaji mwenye upole wa ajabu, mwenye uwezo mkubwa na man of the match. Wewe una mchezaji man of the match? Si tuna man of the match wa kombe la nini? La shirikisho. Alafu kuna man of the match wa mechi ya kwanza ya chani. Simba hiyo.
Fungua kodi hapo. Fungua kodi.
Kwani hujamuona mchezaji man of the match wa mechi ya chani? Juzi.
Faisal, Faisal.
Mimi sijui. Lakini ndio tayari tushamaliza. Sisi tushamaliza kila kitu. Tushamaliza kila kitu.
Au na huyo mmeomba?
Makubaliano maalum.
Maana Alikamwe naye anasema, Alikamwe anasema nyie ni omba omba tu.
Ndio nakwambia wewe ndio Mpanzu.
Unajua yule roho inamuuma. Roho inamuuma vibaya sana.
Mpanzu.
Yaani hakuna mchezaji ambao aliwaumiza roho Yanga kama Soa. Soa amewaumiza kwa sababu matarajio yao yote. Hivyo sasa hivi uwekewe statistics za Soa, uwekewe statistics za Boye. Wapi na wapi? Au yule kuwa uwekewe statistics zake na nani? Na General Soa. Mbingu na ardhi, mechi 13 goli 13. Si umeelewa? Kila mechi manake anaingia kambani. Yaani mchezaji dirisha dogo anamkaribia mfungaji bora. Yaani kila dirisha dogo akiwa anamkaribia mfungaji bora. Sio mchezaji wa mchezo mchezo.
Kwa hiyo leo hii wewe unataka kusema ukipewa Clement Mzize na Soa unaondoka na
Naondoka na Soa. Clement Mzize bado mdogo, kuna kitu anatakiwa ajifunze kwa Soa. Soa sio mchezaji wa mchezo mchezo, yule ni Drogba. Yaani Soa ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu.
Eh?
Si umeelewa? Yaani ana uwezo wa kukaa na mabeki zaidi ya wawili na akafanya kitu.
Soa.
Kwanza mrefu, ana nguvu, yani kila kitu footwork yake iko vizuri, running with a ball yuko vizuri, running without a ball yuko vizuri. Yani each and every single full package as a striker. Umeelewa? Mzize yeye ana uwezo wa kutokea pembeni, kushoto, kulia. Yaani sio typical number 9. Bado hajafikia huko, lakini Soa ni typical number 9. Yaani ile ni namba 9 ndio zinazotafutwa sasa hivi duniani. Ni chache.
Unazungumzia uasilia wa namba 9.
Uasilia wa namba 9.
Dube je?
Na Dube bado, Dube naye ni wale wale. Dube ni kama ukimwangalia sana kama ni second striker. Yaani Dube akicheza namba 10 ndio anakuwa mzuri zaidi kuliko ukimsimamisha pale kwenye nini? Kwenye box. Sio, umeelewa? Yaani Dube kwa mfano kama tungekuwa na sisi unalisimamisha ile Soa afu Dube anakaa nyuma ya Soa. Dube ni mzuri sana hata akiwa Azam. Alikuwa anacheza namba 9 Azam. Ni shida za Yanga tu na uelevu wao. Lakini Dube alikuwa anacheza juu, alikuwa anacheza nyuma ya nani? Nyuma ya Idris Mbombo. Mbombo namba 9, Dube anacheza namba 10. Anafunga magoli mengi na anatoa assist nyingi. Sio, umeelewa?
Umemwona Doumbia anayekuwa?
Nani?
Doumbia anayekuwa namba 10 yao mrithi wa Aziz Ki.
Mlisi wa Aziz Ki. Shughuli ipo kumpata mlisi wa Aziz Ki ni ngumu.
Unajua mahali
Umeelewa? Kumpata mlisi wa Aziz Ki ni ngumu.
Ana mishuti.
Aziz Ki ni mchezaji wa aina tofauti. Sio, umeelewa? Doumbia angekuwa mchezaji wala asingekuja kutia magoli. Sio, umeelewa? Mimi ndo nakwambia. Ndio nakwambia.
unasema
Tutakuja kukimbiana msimu huu. Yaani Yanga walitakiwa wasihangaike na kule mbele. Yanga walikuwa wanatakiwa wahangaike hapa mbadala wa Aucho kwanza nani? Si umeelewa?
si huyo mwamba amekuja Musa Barakati.
Musa Barakoni sio Kante, Conte.
Musa Barakonte.
Kante unamtaja mchezaji wa timu namba 5 barani Afrika, usiwape chake. Yule anaitwa Musa Barakonte. Umeelewa? Hawezi kuziba pengo la nani? Pengo la Khalid Aucho hata mara moja. Na ukitaka kuangalia hilo, angalia statistics zao. Maanake mimi nimetoa statistics za ufungaji wakakataa. Wakasema oh, namba 6 sio mfungaji. Namba 9 sio, namba 6 sio mfungaji. Yule Musa nani kama Mohamed Kamara wa Berkane ana goli ngapi? Mpaka Kagoma ana assist. Kagoma alitoa assist kati ya Simba na SS Sfaxien hapo. Alompa Kipteni si goli la pili lile. Sasa huyu mchezaji wao mechi ya 55 misimu mitatu, no goal no assist. Haya, turudi kwenye uzuiaji. Acha kuwasema sio mfungaji sio mtu wa assist. Yeye ni mzuiaji, ni kiungo mkabaji, sawa. Turudi kwenye ukabaji. Timu yake aliyotoka akiwa yeye ndo namba 6 ndo CEO wa timu. Umeelewa? Ndio iliyoruhusu magoli mengi kuliko timu yoyote barani Afrika. Si umeelewa? SS Sfaxien ndio timu iliyoruhusu magoli mengi, magoli 17 imeruhusu katika mashindano ya shirikisho. Mpaka kule klabu bingwa ukienda hakuna timu iliyoruhusu magoli mengi zaidi ya SS Sfaxien. Hapo walikutana na Simba tukawapiga nje ndani. Si umeelewa? Sasa huyu kiungo mzuiaji anazuia nini? Mawe au pepo?
Ila Young Africans wanamuona ni kiungo mzuri akija kusaidiana na
Kwa level yao ni kiungo mzuri kwa sababu hata target yao ukiangalia ni makundi. Sisi target yetu ni nusu finali kuelekea nini? Kuelekea finali mashindano ya klabu bingwa na kulitafuta nini? Kombe la Afrika. Kwa hiyo target zinatofautiana. Kwa hiyo aina ya wachezaji wanaosajili watamsaidia katika kuwafikisha nini? Kuwafikisha makundi. Na msimu huu wakifanya masiara hata makundi wanaweza wasikanyage.
Msimu
Wanaweza wasikanyage makundi.
Yanga hii.
Yaani akipewa timu zinazoeleweka zinazocheza home and away, Yanga anaweza toboe.
Kwani Simba huwa anapewaga timu ambazo hazieleweki?
Simba anapewa timu zinazoeleweka.
Kwa nini Yanga sasa apewe timu ambazo
Yanga mara nyingi anaendaga Sudani. Sudani, Djibouti ndio sehemu zake.
Anajipangia
Yaani zile timu ambazo hazina kwao. Yaani mechi zote zinachezekea hapa Dar es Salaam. Lakini msimu huu kama atapewa timu ambazo zina home and away, yani kwamba njoo kwetu tuje nyumbani kwako, Yanga mwaka huu anaweza asitoboe.
Yanga hii hapa kweli.
Lakini sinapangiwa vile vile na CAF.
Eh?
Si wao wanapangiwa na CAF.
Kwa hiyo wao ndio wana bahati. Inawezekana ikawa bahati yao msimu wa kwanza wale wanaingia makundi, walipelekwa wapi? Walipelekwa Sudani.
Tarehe 8 zikifika uje alama mnadi au
Si ndio? Mechi zote mbili wameenda Sudani. Sio? Msimu uliofuata walipelekwa Djibouti, wakapelekwa wapi? Wakapelekwa na Ethiopia. Sasa msimu huu mimi nawaomba CAF wamfanyie kama Simba vile. Unatoka kwa kina Chikwende Zimbabwe, au unatoka Nigeria unaelekea Zimbabwe.
Mwambe mtelezo.
Umeelewa? Au unatoka Eswatini ule msimu wa 18 19. Tunatoka Eswatini tunaelekea wapi? Zambia kwa Nkana Red Devils. Si umeelewa?
Wewe unaamini Yanga akienda huko atoboi?
Atoboi. Yaani atoboi na drone kesho kutwa hapo wao wanaanzia preliminary stage. Simba sisi tunasubiria wadogo zetu waanze kucheza, sio kubwa.
Mnaona mnafika nchi ya ahadi msimu.
Sisi msimu hadi lazima kwa kikosi nilichokuwa nacho. Yaani Kapombe huku Diao. Si umeelewa? Katikati pale una Abdulrazak Hamza juu yake, unamchezesha mtu mmoja anaitwa Rushine Dio au Rock. Umeelewa? Juu Kagoma. Umeiona Kagoma kwanza timu ya taifa hii?
Hiyo onekane.
Hujamwangalia Kagoma alichokifanya? Watu wa Yanga wenyewe wanatoka uwanjani wanaojua, wanakuambia kweli ndio maana tulikuwa tunamhitaji Kagoma. Haukuonyesha hiyo clip muione.
Na watu wanalia kule.
Watu wa Yanga wanakuambia kweli Kagoma mtu.
Pengine
Umeelewa? Kamata pale katikati sawa sawa, midfield zote za nani zilikuwa zinamkimbia Kagoma, gonga sawa sawa. Ile ndo namba 6 sasa ya timu ya taifa.
Shabalala umemwona?
Alafu juu yake baada ya Kagoma juu yake unamjua nani? Balaa Kante, Kante mwenyewe sasa. Hakuna jina linaloishia na Kante hapo usijue mpira. Kina Polo Kante, kina Ledula Kante, au kina Kante au ni balaa. Hapo upande wa kulia huko.
Sasa kama kina Kante balaa sasa. Wewe si unaona pale Simba wenyewe wamemshusha Kante, Yanga pia wamemshusha Conte.
Yule Conte, unajua tofauti ya Kante na Conte? Kante ni kitu kilichoimarika. Yaani kitu kinachojielewa, kitu madhubuti, ndio maana neno Kante Afrika Magharibi Senegali. Lakini Conte, neno Conte, Conte Kiafrika Magharibi kule. Nchi nyingi za Afrika Magharibi lugha zao zinaingiliana ingiliana. Conte ni kitu ambacho dhaifu.
Tatizo la kausha shati.
Hiyo.
Hivi kuna mchezaji mwingine unayemjua na jina la Conte Ulaya?
Mizimu ya baba
Nasema
Nani? Kante mimi naye Kolo Kante, yule Conte nitajie mwingine nani mchezaji gani? Wewe vipi babu? Conte anakuwa madhaifu dhaifu, magoigoi.
Ila Shabalala ulimuona jana.
Shabalala nimemuona kipenzi chetu.
Ni goli wake.
Goli zuri, amefunga goli zuri na limeongeza thamani. Umeelewa? Na sasa hivi tayari vikao vinaendelea.
Nasikia mnamnunulia tena.
Umeelewa? Shabalala anarudi nyumbani. Shabalala hawezi kwenda Yanga. Yule ndo kapteni, yule ndo kapteni wa timu ya Simba.
Shabalala? Shabalala?
Shabalala hawezi kwenda Yanga.
Thamani imepanda
Na akienda hivi tukufanyaje?
Shabalala hawezi kwenda Yanga. Nipe kama wiki moja hivi mbele. Nitakwambia ngoja vyanzo vyangu vikae vizuri, lakini ninachojua viongozi sasa hivi wako kwenye vikao, mwana anarudi nyumbani.
sasa kama mlishindwa kumlipa kipindi kile, sasa hivi mtaweza?
Inasemekana tayari
Nani ashindwa kumlipa? Sisi tutaka tumwache akatafute changamoto nyingine.
Thamani imepanda kujibiza.
Samani nini?
Kijana unafanya kazi kijana.
Thamani yake imepanda.
Sasa wewe asajiliwe mtu bilioni 2 ashindwe kulipwa Shabalala milioni 200 300.
Kijana unafanya kazi?
bilioni 2 nani ile?
Si General Soa 2.6.
Makubaliano maalum ya.
Eh?
Makubaliano maalum ya.
Kwani walikuwa wanasema anauzwa shilingi ngapi sasa?
Sema.
Kusema na makubaliano ni vitu viwili tofauti.
Makubaliano chochote, hata biashara yote lazima mfanye makubaliano.
GB64 Mohamed Bajaber kutoka Kenya, timu ya polisi amekimbia kambi kwa ajili ya kuwahi pre-season ya mnyama. Hiyo nguvu nyinyi mmeitoa wapi GB?
Hivi hata wewe sasa hivi ndio ungekuwa ule Bajai, umeshasajiliwa na Simba, unatakiwa uripoti kambini. Hivi usingeenda?
Watu wanaenda Egypt, watu wanaenda kulala, watu wanaenda kuvaa vifaa vya Diadora, vifaa vya Jairut. Hata wewe club namba, yani umetoka kwenye klabu namba 204 unakwenda kwenye klabu namba 5 barani Afrika. Hii bahati ya wapi? Kwa sababu ile dogo historical background yake amecheza timu hizi timu mbili tu, Simba ndo ya tatu.
Mbili. Ya kwanza
Umri wake ni miaka 21. Si umeelewa?
Bajaba.
Amezaliwa 2003 tarehe 15 mwezi wa 8. Si umeelewa? Ndani ya Nairobi City. Timu yake ya kwanza anaichezea ni Nairobi City Stars. Amecheza misimu hiyo, dirisha dogo amechukuliwa ameenda polisi.
Minne.
Mechi 3 goli 3. Hapo leo unapata bahati moja kwa moja unakwenda Simba Sports Club. Sehemu ambayo wachezaji wengi wanaitafuta hiyo bahati hawaipati. Wewe umepata bahati hivi utakaa timu ya taifa wewe.
Mmemfuatilia lakini jibi.
Si umemwona Kibelis Marekani moja kwa moja Misri. Ile Simba kule kuna raha.
Jibi.
Watu wanazurura sasa hivi hawana kwenda kwa mazoezi, wanafanya mazoezi mara KMC, mara leo unasikia sio kwa Kinesi, mara si wapi. Afitown kule kuna madeni. Si umeelewa?
Ndio.
Kuna madeni kule. Kule hawaendi, hawaruhusiwi. Sasa hapo wanafanya mazoezi KMC.
Mwisho wa ligi bingwa wao. Mwisho wa ligi wanachukua ubingwa.
Ubingwa wa Tanzania hapa ni mambo yako tu, mipango yako ikikaa vizuri, ukiseti vizuri, ubingwa unachukua. Twende mbele huko.
Avipigwe.
Nashindwa wapi?
Umeelewa? Twende wapi?
Mbele.
Twende mbele.
Na